Kwa mfano, Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 36, surati Yasini aya 38, Qur'ani ilisema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Sadaqallahu al-azim. Na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake, ndiyo litasimama, ndiyo litastopu lile jua. Hayo ni matengenezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Qur'ani ilisema jua linakwenda. Wanasayansi walikuja wakasema ya kwamba jua haliendi, na watu walisomeshwa hivyo mashuleni ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Qur'ani haikubadilisha msimamo wake, ikabakia pale pale, washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda. Katika tafiti zilizokuja kufanywa na wanasayansi mwaka 1980, kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, National Aeronautics and Space Administration, wakaja wakagundua ya kwamba jua linakwenda. Walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili, wakafunua kinywa kuitangazia dunia, jamani, jua linakwenda kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita 27,000 kwa saa. Nenda Dar es Salaam katika ubalozi wa Marekani, waambie nipeni kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utakuta wameandika huko, wameeleza waziwazi kwamba tulivyosema mwanzo ya kwamba jua haliendi tulikosea. Qur'ani ilivyosema kwamba jua linakwenda karne ya 7, jua linakwenda. Jua linapokwenda ndilo linalosababisha sayari zote zikaweza kukokotwa kwenda kulizunguka jua, ikiwepo na sayari yetu inayoitwa dunia. Jua ni kama semi trailer, gari kubwa linapopita barabarani katika ile spidi yake, kasi yake, linakokota, ile nguvu inakokota manyasi na makaratasi yanapeperushwa kulifuata lile gari. Ndilo jua lilivyo katika ile solar system, jua na sayari zake, kwamba lile jua linapokwenda ndilo linalosababisha sayari zote zikaweza kukokotwa kwenda kulizunguka jua. Washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda, linakwenda lenyewe lile jua. Angalia Qur'ani hapa. Na jua nalo pia linakwenda, lile jua linakwenda lenyewe. Wakaja wakagundua kwamba jua ili liweze kwenda na liweze kuwa hai ni lazima ipatikane gesi ya helium na nitrogen na hydrogen. Gesi hizi mbili ndiyo uhai wa lile jua, ndiyo petroli ya lile jua linaloliendesha lile jua. Na gesi hizi mbili zimewekwa kwa vipimo maalum. Itafika siku, saa, dakika, sekunde, mwaka na siku, zile gesi zitakwisha. Zikishakwisha zile gesi ndani ya lile jua, lile jua litajikunja, ndio linakufa hapo, linaanza kujikunja. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Hawa NASA wametoa waraka wao wenye kichwa cha habari, can the sun explode? Ni kweli kwamba jua litafika mahali kwamba litakufa, litakwisha, litalipuka? Katika tafiti walizokuja kufanya wakaja wakakuta hivyo. Na pale Qurani imesema washamsu, imeanza na wau. Ile wau inakuwa ni wau la atfia, ambayo inafahamisha ya kwamba sio jua tu linalokwenda, bali na vitu vingine vyote vilivyopo angani vinakwenda, na kwamba lile jua litakwenda mpaka litafika mahali pake. Zile gesi zikishakwisha, jua litastop, litasimama. Itakuwa ndio mwanzo na mwisho wa uhai huu. Sayansi ya kubali ya kwamba maisha haya kama yalivyokuwa na mwanzo yatakuwa na mwisho. Sayansi ya kubali ya kwamba kiyama kipo.
Watukufu wa Islam, kwa hiyo Qur'ani haifuati sayansi, sayansi ndio inaifuata Qur'ani. Yale yaliyoelezwa katika Suratul Mu'minuna kwamba aliumbwa mwanadamu kutokana na udongo wa sulala, alafu Qur'ani ikaja katika Suratul Hijri ikasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti. Hii inayotajwa katika Suratul Hijri, hii ni stage, ni hali ya ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo ulipokuwa unapinduliwa, unageuzwa geuzwa, ulifikia mahali ule udongo ukawa mkavu ndani ya kile chombo. Udongo wenyewe ndio ule ule wa sulala, ukawa ukigongwa unatoa sauti. Hii hapa ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo, katika kugeuzwa geuzwa, kupinduliwa pinduliwa, ulikuwa unatolewa kutoka katika hali fulani na kupelekwa katika hali fulani. Katika sura ya 55 Surati Rahmani aya 14 anasema khalaqal insana min salsalin kalfakhar, tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti kama makaa ya mawe. Hii nayo pia ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Katika sura ya 37 Swafati aya 11 Mwenyezi Mungu anasema fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Wahoji hawa wanadamu, waulize hivi wanafikiria ya kwamba wana jimbile lililokuwa gumu sana katika kuumbwa kwao? Hao wanadamu jimbile lao wanafikiria kwamba ni jimbile lililokuwa gumu, au wale viumbe wengine tuliowaumba malaika na majini na wengineo, mwafikiria ya kwamba wana majimbile yaliyokuwa magumu sana? Inna khalaqnahum min tinin lazib, hakika sisi tumewaumba wanadamu, tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo wa mfinyanzi unaonata unaotereza. Hapa Qur'ani inakwenda kufafanua sasa kwamba ule udongo wa sulala ulikuwa katika hali ya kuwa ni udongo wa mfinyanzi unaonata unaotereza. Sampuli hii ndiyo inakubali kufinangika kitu katika lile jimbile analolitaka yule fundi, katika kile anachotaka kukitengeneza, unakubali kutengenezeka. Sampuli hii ya udongo ukiingiza uhai ndani yake unakaa, na ukitolewa ule uhai unatoka. Sampuli hii ya udongo, kile ulichokitengeneza unaweza ukakibomoa ukakisambaratisha kabisa. Utakapotaka tena kukirudisha katika jimbile la mwanzo, sampuli hii ya udongo inakubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mwanadamu akishamtengeneza, thumma amatahu fa akbara, amfishe amtie kaburini. Akiwa kaburini mwanadamu atasambaratishwa na ardhi. Anataka thumma idha shaa anshara, kisha akipenda amfufue, amrejeshee jimbile lake, uhai wake na roho yake. Atatokaje? Ufundi, uhandisi uko ndani ya kile kitu kinachoitwa sulala. Sampuli hii ya udongo, kile kitu unaweza ukakitengeneza katika jimbile unalolitaka wewe, alafu ukakibomoa, ukakisambaratisha. Utakapotaka tena kukirudisha katika jimbile la mwanzo, unakubali. Na ndiyo maana hata mwanadamu katika kuumbwa kwake kwa mara ya pili ndani ya tumbo la mama yake kwa njia ya mazazi, yale maji ya uzazi pia ni udongo. Falyanzur linsanu ila taamihi, basi mwanadamu akiangalie chakula chake. Chakula cha mwanadamu kinafyonza vitu maalumu kutoka chini ya ardhi, vinafyonzwa kutoka chini ya ardhi, alafu ndiyo mwanadamu anavipata hivyo vitu kupitia mimea. Ile mimea anapokula kuna kuja kufanyikwa mchakato kwenye mwili wake. Hivyo vitu vilivyofyonzwa kutoka chini ya ardhi, miongoni mwa kazi zinazokwenda kufanywa hivyo vitu vilivyofyonzwa kutoka ardhini ni kutengenezwa maji ya uzazi. Sasa kwa hiyo maji ya uzazi nayo pia ni udongo.
Ndiyo maana hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maji ya uzazi ameyaita kwa jina la sulala, kama ule udongo ulivyoitwa kwa jina la sulala. Walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tini, ule udongo umeitwa kwa jina la sulala. Na maji ya uzazi katika surati Sajda sura ya 32 aya 8, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha akakifanya kizazi chake kutokana na mchujo wa maji yaliyokuwa madhalilifu, yaliyokuwa machache, yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupa. Maji yenyewe nayo pia yameitwa sulala. Ule ni udongo. Bado anaendelea mwanadamu tu katika asili yake ile ile kuumbwa, kwamba yeye ni udongo. Watukufu wa Islamu, ule udongo wa sulala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akauchukua akamfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wassalamu. Alikuwa hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Dongo lile lilikuwa haliwezi kusema, haliwezi kuona, haliwezi kusikia, haliwezi kunusa, haliwezi kutoa sauti kwa koo lake. Dongo halikuweza kuinuka na kukaa kama hivi tulivyokaa. Dongo halikuweza kusimama na kutembea, likageuka nyuma, kulia, kushoto. Harakati zote hazikuwepo ndani ya lile dongo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya lile dongo yuhyi, akaingiza uhai pale. Ukaingizwa uhai ndani ya lile dongo. Hapa ndiyo almubdiu, mwenye kuanzisha, almusawiru, mtengenezaji wa sampuli mbalimbali za sura za viumbe, ndio hapa. Alkhaliqu, muumbaji, almuhyi, mwenye kuyuhisha. Zile sifa zake zinazomfanya yeye awe ndiye Rabbul Alamin ndio zinapatikana hapa sasa. Almubdiu, yeye ndiye mwenye kuanzisha. Alkhaliqu, yeye ndiye muumbaji. Almuhyi, mwenye kuyuhisha. Almusawiru, mtengenezaji wa sampuli mbalimbali za viumbe. Alalimu, mjuzi. Alazizu, mwenye nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingiza uhai ndani ya lile dongo. Alipoingiza uhai ndani ya lile dongo, dongo likaja likapuliziwa roho, roho ambayo yatokana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake na hikma yake. Dongo ndo likaweza kuona, likaweza kusikia, likaweza kunusa, likaweza kutoa sauti kwa koo lake, likaweza kuinuka na kukaa, likaweza kuinuka na kusimama na kutembea, likageuka nyuma, kulia, kushoto. Dongo likaweza sasa. Mwili wa mwanadamu asili yake ni udongo, na udongo wenyewe umetajwa ni udongo wa sulala, na Qur'ani imesema mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo wa sulala, min hamain masnuni, katika matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda. Jumlisha kitu kinachoitwa uhai, jumlisha kitu kinachoitwa roho, kinapatikana kitu kingine hapo kinachoitwa nafsi. Unapokuja kuondoshwa ule uhai ndani ya lile dongo, roho inatoka inarudi ilikotoka, na ule mwili unarudishwa ulikotoka. Hapo ndipo inaposemwa kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Pale nafsi inakuwa imeonja mauti. Sasa